Iwe ni nafasi ya kipekee ya sisi kuvuka kutoka kiwango kimoja hadi kingine kwa utukufu wa jina lako Bwana. Asante kwa sababu ya wote ambao wamekuwa wakijifunza neno hili na limekuwa la msaada kwao. Tuomba uwasaidie na uwawezeshe kulipitisha kwa wengi ambao hawakuweza kulipata, ili nalo liwe pia la msaada kwa hao watakaolipokea sasa. Hili ni ombi letu kwa imani jinani mwake Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Nataka tuweze kutengeneza mikono, shangwe na vigeregere, tuwakaribishe watu wa online katika jina la Yesu Kristo. Shangwe na vigeregere wewe. Thank you, thank you, thank you, thank you. Mungu awabariki sana na awatende mema. Siku ya leo tunaongea juu ya tunda la Roho Mtakatifu. Wengine wanasema matunda, lakini Biblia huwa inasema tunda. Tunda la Roho Mtakatifu. Tunaenda tukitamatisha hili somo la pneumatology, na ni vizuri kulielewa vizuri na kuelewa ni nini ambacho tumekuwa tukijifunza. Huyu Roho Mtakatifu wakati ambapo huwa anaingia ndani ya mtu, huwa anakuwezesha kulizaa tunda. Anasema unalizaa tunda. Bwana Yesu atukuzwe. Na kabla ya sisi kuangalia hili tunda la Roho Mtakatifu, nataka ujiulize, huyu Roho Mtakatifu huwa anaingia mtu kwa njia gani? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa sababu haingii mtu kwa njia moja. Vile alivyomuingia Maina sio vile ataniingia mimi, na sio vile ataingia Karanja na yule mwingine. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ni tofauti. Kuna yule ambaye alishukiwa na Roho wa Mungu akiwa peke yake, ukiwa katika maombi na Holy Spirit akakuingia na maisha yakabadilika as from that day. Kuna yule ambaye wakati ambapo aliombewa maombi ya wokovu, hapo hapo Roho Mtakatifu akaingia kwake. Kuna yule ambaye hakumpokea Roho Mtakatifu hiyo siku ambayo aliokoka na kuombewa. Aliingiwa na Roho Mtakatifu, alishukiwa na Roho Mtakatifu wakati ule alibatizwa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna wale ambao Roho Mtakatifu huwa anawashukia siku ya ubatizo wao. Sio kusema wote huwa wanampokea Roho Mtakatifu siku ya ubatizo. Kuna wale ambao waliokoka hakuingia that day, wakaenda wakabatizwa, Roho Mtakatifu hakushuka that day. Mnanielewa eh?
Amen.
Sio lazima. Kuna watu ambao alikuja kwao kwa njia hii, kuna wale aliingia kwao kwa njia hii ingine, wakatoka hapo wakawekewa mikono, Roho akawashukia siku yao ya kuwekewa mikono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni tofauti kwa viwango tofauti. Kwa wale ambao tunawasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tulisoma na nyinyi kitabu cha Matendo ya Mitume na tukasoma kwa mapana na marefu na tukaingia ndani zaidi. Tukakuta kuna kanisa ambalo Petro alikuja akaanza kuwahubiria, wakasema sisi Pastor Petro, tangu tuliokoka hatujawahi sikia hiyo kitu unasema leo inaitwa Holy Spirit. Na Petro akihubiri, Roho akawashukia. Hata Petro hakuwakaribia hawa watu, Roho aliwashukia mahali walipokuwa, na maisha yakabadilika from that day. Praise God. Kuna huyu Paulo. Paulo mwenyewe alikuwa anaitwa Sauli. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na Paulo tulijifunza juu yake, ama huyu Sauli tulijifunza juu yake. Alipokuwa Sauli hakuwa na Holy Spirit, alikuwa na evil spirit ya kuua watu. Na wakati ambapo Paulo aliombewa na mzee, tulisikia alikuwa anaitwa Anania, Paulo hakuingiwa na Holy Spirit. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini wakati ambapo Paulo na Barnaba waliodainiwa, kwa sababu waliodainiwa the same day, tukasikia Holy Spirit akaingia ndani ya Paulo siku ya ordination yake. Wakati aliwekewa mafuta tu hivi, Holy Spirit akaingia ndani yake. Na kuanzia siku hiyo Paulo akawa na zile signs. Last Sunday tulikuwa tunaona gift of the Holy Spirit, ile gift ambayo iliingia ndani ya Paulo Ikaanza kudhihirika wazi kwamba Holy Spirit ako ndani ya Paulo. Bwana Yesu atukuzwe. Siku ya leo nataka tuongee juu ya tunda la Roho Mtakatifu. Na hili tunda hata hatutaenda vitabu mbili, nataka tuangalie kitabu cha Wagalatia 5:22 mpaka 23. Hapo tu, hata hatuendi mahali pengine. Paulo ni yeye aliandika hiki kitabu cha Wagalatia, na aliandikia hili kanisa la Wagalatia, na akataka kuwafungua macho ya kiroho waweze kuelewa Roho Mtakatifu akiwako ndani yako anafanya mambo yawe simple, yale ambayo Musa alijaribu kusurutisha na kutuletea amri na kutuambia ni lazima tufanye, lakini ilishindikana. Lakini Holy Spirit wakati alipoingia ndani ya hawa watu wa Mungu alifanya yale mambo yawe rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Holy Spirit akiingia ndani yako anakusaidia, si lazima upewe amri, inakutoka ndani, inakutoka. Holy Spirit tunafaa tushukuru sana kwa sababu ya amri, amri zingine zaidi ya tatu ambazo Musa aliwapa Waisraeli, na watu walikuwa na ugumu sana kutimiza hizo amri. Watu walikuwa na hard time, hard time, hard time. Kutimiza hizo amri ilikuwa ngumu sana. Amri ambazo Musa alitupea, tukisema siku ya leo kanisa, nataka niwaambie wazi, tukisema siku ya leo turudi kwa amri za Musa na tuachane na Roho Mtakatifu, hapa sijui kama kuna mtu atabaki. Amri za Musa zilisema hivi: mtu akizini, akitamani bibi ya wenyewe apigwe na mawe, akitamani mzee ya wenyewe apigwe na mawe, anapigwa na mawe, mawe inabaki ikiwa kamlima hivi. Hau ona ndukarutwo nĩ andũ atĩ ũgathikwo, unaozea hapo inaisha, kwa sababu mawe ina watu wote wanakuja na mawe kijiji mzima wanakuwekelea. Musa alisema jicho itoke jicho, wagũthanga kũgũtha, wagũthanga kũgũtha. Ukiniibia na nijue ni wewe umeiba kwangu, na kukata mkono inaanguka chini. Andũ a Ngai, no tucoke kũu. Watu wa Mungu, tukirudi huko, hii Kenya inafungwa, sisi wote tunakwi. Mnakumbuka watu wakikuja wakisema huyu mwanamke ana dhambi, anazini, tumemkuta akifanya ukahaba. Yesu akawaangalia akawaambia, yule mwenye hajawahi fanya dhambi akuwe wa kwanza kuchukua jiwe agonge huyu mama, kwa sababu walitaka Yesu aseme vile Musa aliwaambia fanyeni hivyo, waendelee kumpiga na mawe, wawekelee mlima ya mawe pale. Lakini cha ajabu ni kwamba wale watu walikuwa wana implement sheria za Musa ndio walikuwa na dhambi nyingi hata kushinda yule wanapiga. Hiyo ndio reason yenye ilifanya wakati Yesu aliwaambia mwenye hana dhambi akuwe wa kwanza kumgonga, wote waliondoka. Kila mtu alijipea shughuli, kila mtu alijipea shughuli, kwa sababu walijua ya kwamba hao ni watenda dhambi. Hata mwingine jana alitoka kufanya hiyo dhambi yenye amekuja kulazimisha mwingine auliwe. Lakini ngwacĩ ya mwana wene no ĩkaga atĩa? Ĩhoragia mwaki. Watu hawaonangi dhambi zao, wanaonanga dhambi za watu wengine tu. Utasikia mtu akisema fulani aliwahi ua mtu, na haujui wakati alienda jela alipiga goti akamwomba Mungu msamaha na Mungu akamsamehe, na wewe ukabaki na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mwenye unaita muuaji ni mtakatifu saa hii, na huyo mwenye anajiona mtakatifu, huyo ndio Mungu anamuona akiwa mtenda dhambi. Praise God. Huyo ndiyo Mungu anamuona akiwa mtenda dhambi. Sijui kama Wakristo siku ya leo kama tutaweza kumwembrace huyu Roho Mtakatifu awe kiongozi wetu, awe mwelekezi wetu, atuelekeze vile ambavyo tunafaa kufanya na yale ambayo hatufai kufanya.
Ukiwa na Holy Spirit haihitaji ushinde ukifanya mambo mengine mengi, ukilazimishwa kuambiwa ati lazima pastor akuwe hapo ndio utende kile chenye ni cha haki. Unajua kuna watu wenye wananionanga center, unaona mtu amekimbia karibu agongwe na gari. Niliwaambia kuna mwingine alikuwa anaenda kuchomoka kwa mlango ya bar na ameshika glass. Wakati aliona tulikutana macho kwa macho, alirudi kwa bar mbio, na mimi nikakimbia mbio nikaingia aone kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Wakati ambapo tunasema ati tufuate sheria za Musa na tunachagua tunasema tufuate hizi na tusifuate hizi, we are wrong. Kama ni kufuata sheria tufuate zote. Kama ni kusema siku ya Sabato tusifanye kazi yoyote, ni kweli tusifanye kazi yoyote. Bwana Yesu atukuzwe. Tusiende safari ya zaidi ya 1 kilomita. Hiyo ni kufanya kazi. Wakati ambapo Wayahudi walipingana na Yesu sana, kuna wakati ambapo walitoa fujo kwa sababu wanafunzi wa Yesu wameumwa na njaa, wakapita kwa shamba ya ngano, wakachuna ngano, wakadhigidha ama kurigidha na kurusha kwa mdomo. Yesu akataka kupigwa mawe na Wayahudi wakiwa pamoja na wanafunzi wake. Wakataka kupigwa na mawe Wayahudi wakisema ya kwamba hawa wamefanya kazi wakati wa Sabato na hawafai kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hawafai kufanya hivyo. Ni kweli hawafai kufanya hivyo. Lakini pia huyu ambaye walipingana na yeye alikuwa yeye ndio baba wa Sabato ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Bwana Yesu atukuzwe. Sijui kama tunaelewana ama tuko safari moja watu wa Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Sijui kama tuko safari moja watu wa Mungu. Huyu Yesu Kristo ambaye tunamdunisha, huyu Roho Mtakatifu ambaye tunamdunisha, tukijua mahali alituchomoa, alituchomoa mahali ambapo kulikuwa ni taabu na matatizo, ni kwa shida kabisa, kwa sababu kama tungefuata sheria za Musa mpaka wa leo, sidhani kama mimi ningekuwa hai na wewe ungekuwa hai na yule mwingine angekuwa hai, kwa sababu tungekuwa tumepigwa na mawe, tungekuwa wengine, kwa sababu hapa hakuna mtu hajawahi iba. Hata wewe uliiba mayai ukiwa kasichana kadogo ama namna gani? Ithe ngũkũ cia jirani citiarekeirie hau hanyu na mũgĩthiĩ mũkĩgũtha matumbĩ merĩ na mũkĩrĩa. Kama hujawahi iba kwa lifetime yako kweli kabisa kabisa, ukiwa nursery, ukiwa primary, uliiba kalamu, kapenso na raba ya mwingine ukaweka kwa bagi yako ama kwa mfuko na ukaenda naye, ama namna gani? Si ni ukweli? Sisi wote tumewahi kuwa mavictim wa wizi. Tunafaa kuwa hatuna mikono, kwa sababu sheria ya Musa inasema ukiiba ukatwe mkono ianguke chini. Ukisengenya, ukitukana, ukidharau wengine, hiyo yote ni makosa. Na sheria ya Musa ilisema lazima upende wengine vile unavyojipenda na upende Mungu vile unavyo kuliko chochote kile unachokipenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si kuna mtu mwenye unasema unadharau imanyonaga nyina wa ng'ania Ngai gũtahĩka Ngai si ni ukweli? Si huwa mnafanya hivyo? Sheria ya Musa, kama tungesema tufuate sheria, tungekuwa kwa taabu kubwa sana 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 sana. Na ukivunja sheria moja ya Musa, ulikuwa umevunja sheria zingine zote. Lakini Roho Mtakatifu akakuja ili atusaidie, arahisishe hii mambo. Nilisema hatutasoma vitabu nyingi, lakini mniruhusu tusome kitabu cha Warumi. Hebu tusome kitabu cha Warumi, Romans. Warumi 8. Tutengere hau tu tafadhali. Warumi 8.
Paulo anasema hivi: sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Hii sheria ya Musa ilikuwa ni dhambi na mauti zinafuatana, dhambi na mauti, dhambi na mauti. Ukipatikana hivi ulivunja sheria, mauti direct. Hawana huruma mpaka hata kama ni mama yako amepiga duru ati umepatikana ukifanya kitu. Ni mama yako amepiga duru, lakini watu wote kijiji wakikuja ni kukumaliza. Hata huyo mama akirudi aanze kusema woi woi, si yeye alipiga duru na watu wamekuja kuokoa, kukumaliza. Lakini sheria ambayo ilikuja ikiwa ndani ya Roho Mtakatifu ni simple. Ya pokea Roho Mtakatifu aingie ndani yako, maisha yawe simple. Kama ni kumtolea Mungu, hutalazimishwa, moyo unaanza kupenda kutoa. Kama ni kukasirishwa, unatukanwa. Sisi tunatukanwa kila siku. Niliambia mwingine, kama ningekuwa mtu wa kupigana na watu hii center, mimi ningekuwa napiga na daily daily daily. Lakini kwa sababu ya yule Roho Mtakatifu aliye ndani yangu, ananionyesha there is still hope. Hawa watu wanaweza badilika. Bwana Yesu asifiwe. Unaachana nao na unajiendea zako. Lakini kama utakuwa mtu wa kulipisha kisasi, utalipisha leo, ulipishe kesho na ulipishe kesho kutwa. Tunapoongea juu ya huu Roho Mtakatifu, tunaongea juu ya nini? Hebu tusome tena mstari wa 3, tuko tu kwa ile Warumi 8. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyo dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi ilihukumu, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi, tusienende kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Ukiokoka na umpokee Roho Mtakatifu ndani yako, mambo yasiyowezekana na mwili yanawezekana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atukuzwe. Kama una Holy Spirit ndani yako, mwili unajaribu kusema tufanye, tufanye, naye Roho aliye ndani yako anasema don't, wacha, wacha, wacha. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia kabisa uko na hasira, amekutusi mpaka amekuambia majina machafu. Kama vile nasikia wanasiasa wanaambiana majina chafu sana. Yule mwanasiasa ambaye yuko na Roho Mtakatifu ndani yake, hata kama atatusiwa, hata kunja ngumi kwenda kupigana na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kunja ngumi kwenda kupigana na mwingine, na hataenda kujibu matusi kwa media. Atatusiwa, asikie na ajiondokee. Kwa sababu Biblia huwa inasema kisasi ama kulipisha kisasi ni kwa Mungu. Ni kwa Mungu. Tunaachia Mungu atulipishie. Hebu tuangalie hicho kitabu cha Wagalatia sasa. Hapo ndipo maneno yetu yako. Galatians, Wagalatia 5, Wagalatia 5 mstari wa 22, tukimbie pale. Na ili tuweze kuelewa huu mstari wa 22, hili tunda la Roho, ili tuweze kulielewa, nataka tuanze mstari wa 19. Tusikie, kuna matendo ya mwili. Huu mwili wenye tuko nao, huu mwili wa nyama huu, kuna matendo yenye huu mwili huwa unadai na unataka nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati mwingine unakuta watu wanapambana na addiction ya pombe, ya madawa ya aina nyingine, ya aina mingi. Si addiction ni aina nyingi. Kwa sababu huo mwili ulizoeshwa.
Unaweza fanya hivi na vile vingine, lakini ili uweze kuushinda huu mwili lazima Roho Mtakatifu aingie ndani yako ili aweze kupambana na ile yenye inakuwa inakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Verse 19, hebu sikia. Tuanzie 16. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamutatimiza kamwe tamaa za mwili. Yeah. 17. Kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana. Roho na mwili zinafanya nini? Zinapingana. Aha, sorry. Hata hamwezi kufanya mnayotaka. 18. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Hapa mshike vizuri. Mkiongozwa na Roho hamko chini ya nini? Ya sheria. Wale watu wote ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu hawako tena chini ya sheria. Wale wanaongozwa na Roho Mtakatifu hawako tena chini ya sheria. Hii sheria yenye inasema ati you must, you should, you shall. Amri 10 zinasemanga aje? Usiwe, you shall not worship any other god. Lakini Roho Mtakatifu akiwa na wewe hautalazimishwa, ni kujileta, inajileta. Inajileta. Tukiwa somo la Holy Spirit tulisikia unasikia kushirikiana na Wakristo ambao wako na roho kama wewe. Ukoria fellowship itafika siku gani niende nionane na Maina aniambie yale, asimulie yale ambayo Mungu amemtendea, na mimi nimwambie yale Mungu amenitendea. Because the Holy Spirit in us ako na ushirika. Ushirika wangu na yeye uko sawa. Watu wengine wanakataanga, unakuta mtu ameshindwa kukuja kwa fellowship kwa sababu anakumbuka alifanya dhambi na mtangaza. Anokorwo mutinge mutangaza, sisi hatutangazangi sana sana, lakini yeye anajihukumu. Bwana Yesu asifiwe. Akaona, yani Mungu anamletea kale kapicha, anaanza kuona yale alikuwa anafanya, anaona ni kama sisi tulimuona, na hivyo tutioe. Bwana Yesu asifiwe. Anaona ni kama tulimuona. Kuna jamaa mwingine anaibaga nyimbo za Dash, na hiyo kawimbo alikuwa, hiyo kawimbo sikumbuki kalikuwa kanaanzanga aje, lakini kana ati kuri watigire murume agithie ng'ambo ama alifanya nini? Ao kawimbo murakajuanga eh? Ati thikũ ici rĩu ekaga atĩa, ekaga atĩa, aiguaga o mũrũme amũtigire agĩthiĩ ng'ambo, rĩu aiguaga ndege yaruruma akahahũka aririkana. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu wanajihukumu, ndarĩ arorio nĩ mũndũ, lakini akisikia ndege anaanza kusema Ngai mũthuri agũka ũmũthĩ na ũrĩa arekĩte. Anaona kama alionekana. Ye hakuonekana, lakini Bwana Yesu atukuzwe. Hao watu wanajihukumu kwa sababu the spirit aliwaondokea. Yule spirit wa Mungu ambaye walikuwa wamempata waliokoka, wakati unaanza kufanya dhambi, the Holy Spirit anafanya nini? Anadisappear. Sasa wewe unabaki peke yako, unajiendesha ni ile gari yenye haina brake, kama ile vijana ile ingine walikuwa naibanga eh?
Unataka kuendesha gari na haina brake. What do you expect? Ukiendesha gari kwa mteremko na haina brake na unajaribu kukanyaga, unasikia gari gutiri kindu iranyita. Hata unaipump mara mingi, ndio unajua mara mingi saa nyingine inaweza shika kidogo. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio breki yetu kama Wakristo. Ati wakati ambapo unataka kufanya dhambi, the Holy Spirit in you anakuambia don't, wacha, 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 don't. Wakati unaanza kuangalia, unaona biashara ya mwingine imeenda sana kushinda yako, mawazo ingine inaanza kukuambia mganga, mganga, enda kwa mganga, malize yake, uambie mganga aweke yako power. Nilisikia kwa wanasiasa siku hizi wanasema hatuwezi kaa bila power. Sasa halo halo, wakati unaanza kuambiwa kuna mahali power iko, uende uboost business na umalize business ya jirani, the Holy Spirit inside you anaanza kukuambia ndũtige, ndũtige. Mpaka Mungu anakuondolea marafiki ambao wanakupeleka kwa waganga, marafiki ambao wanakupeleka kwa wachawi, marafiki ambao wanakupotosha, anakuondolea na kukuachia marafiki ambao wako na Holy Spirit kama wewe, ili muwe na ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Nikawaambia the other day, Warukemi alituimbia wimbo, Warukemi, Warukemi, Bishop Warukemi akasema woimire gwitũ tondũ we ndwarĩ witũ, we nĩ wĩtua wetua witũ, nĩ thĩna wa gũtuĩte witũ, we ndwarĩ wa gũkũ. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawaambia wale ambao wamekuwa kwa hii kanisa na ni kupretend, wana pretend ati ni wetu, na wametumwa hapa wakuwe spy, kwa sababu hawana roho kama wetu, wataondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao wako na roho kama wetu watakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ona ndũkanaigue ũru atĩ ng'ania nĩaraumire kanitha na nĩaragia wega. Hapana. Bwana Yesu atukuzwe. Aliondoka kwetu kwa sababu hakukuwa wetu na hana roho kama wetu. Yake ilikuwa roho mpenda chafu. Haya, hebu tuendelee na kitabu cha Matendo ya Mitume ni kitabu cha Wagalatia 5. Ni kitabu sana hiki kitabu. Hebu sikia. Lakini mkiongozwa na Roho hamtakuwa chini ya sheria tena. Verse 18, that is verse 18. Verse 19 inasema hivi: basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya. Number 1, uasherati. Hawa watu wote ambao mnaona wanasimama pale wakingojea maroli hawana Holy Spirit. Bwana Yesu atukuzwe. Usiseme ati Sunday watathioma alafu ikifika Monday waende tena wasimame pale. We, hawa hawana Holy Spirit. Hawa wanaongozwa na nini? Na mwili. Matendo ya mwili ni uasherati, uchafu, ufisadi. Kwa hivyo hata watu wa serikali ambao wanajihusisha na ufisadi, they don't have the Holy Spirit. Wale wote ambao wanaitisha kitu kidogo hawana Holy Spirit. Na unajua sisi sasa Wakristo tunatoa kwa sababu unaenda unataka services za serikali na unanyimwa, utafanya nini? Ũgwĩka atĩa? Inabidi unatoa. Ũgathiĩ ũkĩraga Ngai, "Woi Mwathani ririkana." Lakini usikuwe na wasiwasi. Yule ambaye umeenda kumkuta kwa ile ofisi hana Holy Spirit. Na huwezi enda kujipiga kifua ukisemanga mimi ni Mkristo, haleluya, siwezi kukupea hongo, ndio. Na saa hizo ulikuwa una drive na amekusimamisha kwa barabara, ũgwĩka atĩa? Na amesema ninakuandikia koti, inaitangwa koti sheet ama inaitangwa nini? Hii sheet ya kwenda naye kotini. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Utafanya nini? Inabidi unakubali. Ukamũnengera ka 50 agakwĩra songa enda. Mambo mengine ni ngumu. Sisi tuhame Kenya tuende tuishi Uganda ama tutafanya namna gani? Lakini hawa ambao ni matendo ya mwili.
Hiyo ni ya mwili. Number 20, verse 20. Ibada ya sanamu. Wale watu wote wanaabudu sanamu. Kuna mzee mmoja alikuwa Mkristo mzuri sana pale Roma. Nilikuwa napenda sana sababu alikuwa anatuandikia neno kila siku kwa Bible, kwa Facebook kila siku, kila siku. Nilikuwa napenda kusoma neno yake, inani encourage kwanza asubuhi. Lakini nilirudi kumuona ameenda mahali kuna bishop amechongwa kimchongo ya bishop fulani. Alafu ameenda pale amepiga magoti na anajipiga picha akiabudu hiyo mchongo. Nilisikia amenivunja moyo. Halo halo. Mpaka watu walikuwa wanamwambia, umefika kiwango cha kuabudu sanamu. Bwana Yesu atukuzwe. Waabudu wa sanamu hawa wote hawana Holy Spirit. Hebu sikiza sasa. Ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, mpaka watu wa kukunywa kamnyweso. Holy Spirit. Usiambiwe na mwenye ako kwa baa ati haleluya, hata mimi niko na Holy Spirit. Kama ni mtu wa ulevi, Holy Spirit ameshaondoka, ameondoka. Hasira, wivu, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi, mpaka wale wenye wanakula bila kushiba. Hao hawana Holy Spirit. Hawana Holy Spirit. Now mtu anakuwa na ulafi. Na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Guy, wale watu wanapata laini wa kwanza kwa mazishi na kwa harusi, na wanarudia chakula mara mbili, mbinguni wasahau. He, Ngai wa muoyo mwathani ndũtũiguĩre tha na nĩ ndacokera. Haya. We. Na hii neno kwani leo inatutakia namna gani? Haya, twende verse 22 sasa. Hapo ndio nilikuwa nimewaambia. Lakini tunda la Roho, tunda, wale wako na Holy Spirit, wale watu wako na Holy Spirit ni hawa. Tunda la Roho ni number 1, upendo. Upendo. Wale watu wanapenda upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Bwana Yesu atukuzwe. Anarudia tena kusema juu ya wale wako na Holy Spirit hakuna sheria. Sheria. Paul leo amerudia sheria mara ngapi? Tatu. Anasema ukiwa na Holy Spirit hauwekewi sheria. Si kushikiwa kiboko unaambiwa lazima ufanye hivi, lazima ufanye hivi. Tumesikia wale wa Holy Spirit ni wapole, wanavumilia, wanangojea wapewe kile ambacho wanapewa. Niliwaambia the other day hii story na wacha niirudie nimalize nayo. Na huyu kijana ambaye alisikia kwa jirani kutakuwa na sherehe, akaanza kusafisha tumbo leo. Sherehe anakunywa maji mpaka tumbo ikuwe safi. Kesho ni kukula, ni mdemo sawa. Praise God. Wakati alipofika kwa jirani, alikuja akasema, tumewahi hubiriwa na pastor akasema Yesu alisema ukienda kwa wenyewe usijipee kiberebe na kiherehere. Akakuja, alikuwa mpaka ameshika kaguo mzuri hivi, akakaa pale nyuma na akatulia, akagojea wasaviwe chakula. Sasa mwenye sherehe akakuja akasema, mtulie mtulie, sasa nataka tuanze kulishwa. Wale wasichana walikuwa wanatuletea chakula walete sasa, na mwenye kuombea chakula aombeshe. Akaomba vizuri, maombi mafupi, haikuwa mrefu sana, na chakula ikaanza kufanya nini? Kuletwa. Na mwenye sherehe akasema, na chakula ni kingi, mtulie, tutakula wote. Wakaanza kuleta chakula, wakapeana kwa laini ya Wakapeana, wakapeana ya pili, wakapeana. Hao wasichana ni wazuri sana, wanaleta kuona wanahehanĩrĩra. Imeisha, chakula imeisha. Na saa hizo chakula imefika hapa katika wale watu wa huko nyuma kupata nini? Chakula. Wakaenda kwa mwenye sherehe wakamwambia ni kubaya, chakula imeisha. Akasimama akasema, I'm very sorry, I'm very sorry, I'm very sorry. Msikuwe na wasiwasi, lakini tunashughulikia hii mambo, bado kuna raundi 2. Bwana Yesu asifiwe. Raundi 2 inafanya nini? Inakuja. Haya, wale wasichana wakaenda wakarudi. Kukuja walikuja na raundi 2. Sasa kumbe raundi 2 ilikuwa ni nyama. Nyama ya kuhehio, ya bata, ya kuku, ya kondoo. Nyama inakuja na mature na mature na mature, nyama nyama. Sasa ule rafiki yangu alikuwa pale akasema, mimi mashida ya igathira ndio ndaikara haria mbere. Akasimama na anaangalia watu wasimuone, akakuja akakaa hapa mbele. Alafu sasa hawa wasichana nao saa zenye wamekuja hivi na matire, mwenye sherehe akasimama mbio, akakuja akakutana nao akawaambia, mkumbuke watu wa huko nyuma hawakupata ile chakula ile ya round 1, mwanzie huko nyuma. Hawa wasichana tena wakarudisha hivi, wanaenda wanaanza kupeana huko nyuma, wanapeana wanapeana, wakakuja wakipeana. Sasa huyu jamaa ashinda akiangalia na ana meza meza mate. Chakula ikakuja nyama ikakuja kupika katikati ikafanya nini? Hey, hey. Mambo ikakuwa baya. Mwenye sherehe akasimama mbio akasema, boy pole, I'm very sorry, I'm very sorry. Usijali, kuna round 3, round 3 inakuja. Wewe nyinyi wasichana kimbieni mlete hiyo round 3 upesi upesi, kwa sababu mimi naona kuna watu hawakupata nyama hapa hivi. Sasa jamaa akasema, kai, nikikaa huko nyuma inaisha, nikikuja mbele inaisha. Mimi nataka kwenda kukaa pale katikati. Akasimama akaenda kukaa hapo karibu na Mama Maina hapo, akakaa hapo. Sasa na watu wanamuona venye anaganga, watu walimuona venye alikuja hapa, venye amerudi, watu wanamuona sasa. Sasa yule mwenye sherehe akaona wasichana wamekuja wamebeba matire mbio, akaamka tena mbio, akakimbia, akamwambia, sasa unajua sasa watu wa huko nyuma hawakupata round 1, watu wa mbele hawakupata round 2. Nataka mugawane, wengine waanze mbele na wengine waanze nyuma. Wengine wakaanza hivyo. Kumbe round 3 ilikuwa fruits, ilikuwa ni matunda, matunda. Kuna mananasi, kuna maembe, kuna ndizi, kuna melon, kuna nini. Haya, wakaanza kupeana hapa mbele. Kuna zile matunda zinakuwa zimedungwa kwa tumiti hivi. Mmewahi ona hiyo? Nyinyi hamjaienda sherehe ile original. Inakuwa imedungwa kwa tumiti. Sasa mtu anachukua tu kamiti na kutoa. Kujitolea ni kama ni godhogona, lakini ni matunda. Sasa wakati ambapo walikuja wakaanza mbele na wengine nyuma kupeana matunda, wakapeana kupeana tu laini mbili, kupeana tu laini mbili, laini ya katikati tena matunda hawakupata. Hey, maana shida kidogo. Ameagaga kabisa. Sasa wale wasichana wakakuja round 3, round 4, amebeba tray. Halo, halo. Amebeba tray. Mwingine amebeba tray imebeba maji. Mwingine amebeba tray yenye imemwagiwa kitu tunaitwa toothpick. Kuna toothpick zingine tunakuwa tumefungwa kwa karatasi. Ukikachukua kako kwa karatasi yake peke yake, imemwagwa hivi kwa tray. Sasa msichana mwenye alikuwa mbele alikuwa amebeba toothpick. Hii jamaa yangu alisimama, alisema ndingieterera, ngũthiĩ kwĩyoera. Sasa alikimbia kwa tray, akarusha mkono na watu wote. Sasa unajua watu wamemuona venye anahamahama, anahamahama. Sasa watu wanasema sasa naye amekimbia, amerusha mkono wapi? Kwa tray. Nini alitoka naye? Toothpick. Alichomoka hivi, akaangalia nyuma yake, akaona macho yote sherehe mzima ni yeye inaangalia.
Hakurudi kwa kiti, akaenda straight kwa barabara. Kufinya hivi kutoa, alitoa ni nini? Toothpick. Jamaa alirudi nyumbani na aibu. Aibu, hajakula chochote. Na sherehe, ametoka kwa sherehe, hata hajajua watu walikuwa sherehe. Huyu ni miongoni mwa wale ambao wameambiwa matendo ya mwili ni urathi, na wenye urathi mbinguni na wale matendo ya roho, tunda la roho ni uvumilivu. Anafaa avumilie pale mpaka ashughuliki. Wale walivumilia hata kama hawakukula mokimo, walikula tunda. Hata kama hawakukula tunda, walikula unofu wa bata ama namna gani. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini mwenye kiherehere alirudi nyumbani na toothpick. Mimi nawaombea mpate Holy Spirit ambaye atawafanya muwe wavumilivu, wenye upole, wenye kiasi. Kiasi ni kuwa self control. Hata wakikutusi hautajibu matusi, hata wakikuinukia hautajibu mainuko yao. Utavumilia, ungojee mbinguni ikutetee. Bwana Yesu atukuzwe. Simame kwa miguu tunapomuomba huyu Holy Spirit atawale katika maisha yetu, atusaidie ili tuwe watu wa maana katika society, ili tuwe watu ambao ninaamini ya kwamba Bwana atakutendea sawa sana na mapenzi yake. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna watu ambao wanatufuatilia kwa mtandao. Kuna mtu mwingine namuitanga mzee wa church anaitwa Samuel Mwangi Njoroge. God bless you. God bless you. Kuna Chemutai Menjo, anasikiza, anafuatilia, sijui anafuatilia akiwa Eldoret wapi. Ephantus Muiruri ni mshirika wetu, anatufuata akiwa Naivasha. Naona Koi James, kuna Sami Wainaina, kuna Harun Ngure, kuna Prince, kuna Caleb Mutai, kuna Isaac Mwaura anatufuata akiwa Kericho, kuna Vince Bini, kuna Maraba Emmanuel anatufuata akiwa Qatar, na wengine wote ambao nawaona online. Mungu awabariki sana. Kuna mwingine anaitwa Meshach, katika nchi za mbali mbali sana na anatufuatilia, I think Australia. Mungu awabariki nyote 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 ambao mnatufuata. God bless you, God bless you. Nataka tuende kwa maombi, tumwambie Bwana atusaidie tuwe tunda la Roho Mtakatifu ambalo ni tunda la kupenda, tunda la kuvumilia, tunda la kuwa na kiasi, tunda ambalo kielele, tunda ambalo linakuonyesha Mungu hata kama hajajibu saa hii, kuna wakati atajibu katika jina la Yesu. Tuinue sauti zetu mbele za Bwana, tumwambie Bwana tuhurumie, Mungu tuhurumie, Mfalme tuhurumie, sawa sawa na yaliyo mapenzi yako. Mfalme tuhurumie, Kristo tuhurumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na tunaamini ya kwamba atatenda sawa sawa na yaliyo mapenzi yake. Yeye ni Mungu mwaminifu, yeye ni Mungu anayetenda, yeye ni Mungu anayejibu, yeye ni Mungu anayekusaidia wewe ambao unahitaji msaada wa mbinguni. Hautaki kujiulizia, hautaki kujitetea, hautaki kupigana mangumi. Unagojea mbingu ikutetee katika jina la Yesu. Unagojea mbingu ikutetee katika jina la Yesu. Ninaamini ya kwamba hilo mbingu itakutetea mchana wa siku ya leo, in the mighty name of Jesus. Makayanda ramazika ramahande rimazia. Makayanda ramazika ramahande rimazia. Ninatangaza mbingu ikutetee, mbingu ikutetee kuanzia dakika hii, mbingu ikutetee. Wacha uvumilivu wako Mungu auone na akutendee. Wacha uvumilivu wako uwe ni moja ya kile ambacho Bwana atakutendea in the mighty name of Jesus. Wacha Bwana ajibu maombi yako. Wacha mbingu ijibu maombi yako. Wacha mbingu isikie maombi yako mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Tulipokuwa tukianza ibada tulisikia kwamba Danieli aliomba na mbingu ilimjibu yeye. Wengine hawakuona vision kwa sababu wao hawakuwa kwa maombi, lakini Danieli aliyekuwa kwa maombi aliona vision na akaona majibu ya vita iliyokuwa mbele zao. Mungu akijibu kila aina ya vita iliyoko mbele zako, wacha Mungu jina la Yesu Kristo. Mariko bosheteri ya lima zeria lima natangaza utetewe, natangaza utetewe, natangaza utetewe. Kila aina ya magonjwa naiangusha katika jina la Yesu. Kila aina ya fitina na maonevu naiangusha katika jina la Yesu. Wacha Roho wa Mungu azae tunda lake ndani yako, azae tunda lake ndani yako katika haya maisha. Uwe na tunda ambalo linakuongoza na ni Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Uvumilivu wako uonekane katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kutusikia. Asante Bwana kwa kutujibu. Katika jina la Yesu Kristo naomba. Amen. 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 Tunapomalizia nataka tutolee Mungu sadaka zetu. Ni wakati wa kumtolea Mungu sadaka zetu. Ni wakati wa kumtolea Mungu sadaka zetu na Yesu. Wale ambao wako online, nambari ya kutoa sadaka iko pale ni 0740 80 93 11. 0740 80 93 11. 0740 80 93 11. 0740 80 93 11. 0740 80 93 11. Nataka niombe kwa sababu ya sadaka za kila aina. Wale wanatoa fungu la kumi, wale wanatoa dhabihu la aina nyingine la malimbuko, kama ni sadaka za hiari, kama ni zawadi za aina yoyote ile. Nataka niombe kwa sababu ya sadaka zetu ili Mungu apitie kwa hizi dhabihu kubadilisha maisha yetu, tubariki, kutupeleka viwango vipya kwa utukufu wa jina lake. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru na kukushukuru kwa sababu umesikia maombi yetu na sala zetu. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna wa kulinganishwa na wewe. Yale ambayo unaweza kutenda mwanadamu atatenda kama hayo. Tunaomba kubadilisha maisha yetu, kubadilisha hali za maisha yetu, kubadilisha hali za kazi za mikono yetu. Kazi ambazo zilikuwa zinaanza kupata hasara, tunatangaza kupitia kwa hizi dhabihu. Kila aina ya hasara tunaikemea katika jina la Yesu. Kila aina ya mashamba ambayo ilikuwa imeanza kuvamiwa na wadudu waharibifu na waharibifu, tunakaso hizo hasara zote in the mighty name of Jesus, tukitangaza faida kwa watu wa Mungu, faida kwa mashamba ya watu wa Mungu, waanze kuvuna mara 100 kwa 100, 60 kwa 60, 30 kwa 30, kwa utukufu wa jina lako Bwana. Ninatangaza ya kwamba wote ambao wametoa fungu lao la kumi siku ya leo, kila aina ya ajali ambazo wanaweza kukumbana nazo katika safari zifike mwisho katika jina la Yesu Kristo. Baba, bariki kila kazi kwa sababu ya hizi dhabihu, na wale ambao hawana kazi wapate kazi from today in the mighty name of Jesus. Bariki sadaka zetu, zipokee Baba, na wale ambao hawakuwa na kutoa siku ya leo, natangaza milango yao ifunguke kuanzia leo, kesho wapate vibarua, na siku ya Sunday watasimama wakiwa na fungu lao la kumi la wiki hii kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo Bwana tumeomba. Amen, amen, amen. Tumtolee Mungu sadaka sasa. Ni wakati wa kutoa sadaka zetu. Tumtolee Mungu sadaka zetu. Ni wakati wa kutoa sadaka zetu. Wale wa online nasema tutoe sadaka zetu katika nambari ambayo inapita hapo kwa skrini yako ni 0740 80 93 11. 0740 80 93 11. 0740 80 93 11. Naamini ya kwamba Mungu atatubariki kwa pamoja, atatutenda mema kwa utukufu wa jina lake. Naamini ya kwamba maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo tena, kwa sababu umetii yako katika madhabahu siku ya leo. God bless you. God bless you. God bless you. Watu wa online, kwa heri, tutapatana wakati mwingine, God willing.